Pamoja na majonzi makubwa, kuna mambo mengi ya asili ya hii dini yetu ambayo kwamba leo hii hatuko kwenye hiyo asili tena. Huu umma asili yake si umma wa ujinga. Huu umma ni umma wa elimu. Kuna wanazuoni ambao kwamba walitangulia kwa hii dunia wakitegemewa na pia wasokuwa Waislamu, ulimwengu ukiwategemea kwa kila fani. Utaingia katika fani ya utabibu utakuta kuna wanazuoni walikuwa wakitegemewa na dunia, matabibu wakubwa wa Kiislamu. Huu umma asili yake ni elimu, lakini maal asafi leo umekuwa ni umma wa ujinga. Utapata mtu anaswali miaka anayoswali, lakini la kusikitisha, muulize ni ngapi nguzo ya hii ibada ya swala. Hii swala ambayo kwamba Mtume anaondoka duniani anahusia umma wake, as-sala as-sala wama malakat aymanukum. Hii swala ambayo kwamba Mtume alifungia safari ya Isra na Miraj, akakabidhiwa swala 50 zikafikiria idadi ya swala 5. Hii swala ambayo kwamba ndio amali ya kwanza kuhesabiwa siku ya Kiyama. Hii swala muulize Muislamu ambaye kwamba ni mojawapo katika arkanul Islam, nguzo za Uislamu, muulize ni ngapi nguzo za swala. Uislamu ama Waislamu leo hii tumefikiria hapo. Yule atakayekujibu ni illa man rahima rabbuhu, yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amemrahamu. Twasema ma'al asaf wa umma jahilat ba'da ilmin, umerudi umekuwa katika ujinga baada ya kuwa tukifungua vitabu vya tarehe, tukifungua vitabu vya historia, ni umma ambao kwamba ulikuwa na wanazuoni wa kutegemewa duniani. Masikitiko.